Ndugu Waislamu, la tukabir fa inna nihayata ad-dunya hiya al-maqabir. Usiwe na kiburi, kwani mwisho wa dunia ni kaburi. Kila mmoja yuko tayari kudhulumu kwa kila njia, na hii dunia imefanya watu walioishi katika tumbo moja baada ya kuingia duniani wameinushiana silaha. Hii dunia ndio imemfanya mtoto kutomthamini mzazi wake. Hii dunia ndio imemfanya mzazi kuwa tayari kumtoa kafara mtoto wake ili yeye aipate dunia. Wengi tunaenda mbio kwa kila njia ili tuipate dunia, kwa kila namna ili tuipate dunia. Kila siku utamuona mtu arauka asubuhi hadi jioni, atarauka kwenda kazini, lakini atashindwa kurauka kutekeleza kazi ile ambayo kwamba Allah amempatia na kazi ile ambayo kwamba ni malengo ya yeye kuingia duniani. Kwa hiyo ni lazima tuelezane hii dunia iko na thamani kiasi gani, hadi sisi ambao kwamba tuko na undugu wa kidini kuto kupendana, watu waliokuwa na undugu wa kidamu kuto kupendana kwa sababu ya hii dunia. Kwani dunia hii ina thamani kiasi gani? Lau dunia hii ingekuwa ina thamani, basi wale ambao kwamba ilikuwa waipate hii dunia vizuri ni manabii wa Allah. Lakini angalieni, mtume amezaliwa yatima, akifikisha miaka 6 amekufa mamake, akifikisha miaka 8 amekufa babu yake, akalelewa na ammi yake, na shida zikawa zinamkumba kwa kila njia. Baada ya kutumilizwa amekufa ammi yake, akafa mke wake, wakafa watoto wake, isipokuwa mtoto mmoja tu ndo alibakia kwa muda miezi 6, na yeye akafariki baada ya kufariki babake, naye ni Fatima. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaishi katika nyumba yake Aisha radhiallahu anha, anasema inapita mwezi unaingia mwezi mwingine, na sisi katika nyumba yetu hatuwashi moto wowote. Yani hakupikwi, si kwa sababu watu hawataki kula, ni kwa sababu hakuna hicho cha kupikwa. Miezi miwili hawana kitu cha kupikwa. Wewe kosa chakula mara moja kwa siku yako moja, utalalamika kiasi gani? Musa alayhi salatu wassalam yokimbizwa, yotoka Misri yoenda Madian kwa miguu, yuwatembea hadi viatu vyake vimemwishia vikamkatikia. Yuala chakula ambao kwamba ni majani ya mti, haina chumvi, haina sukari, haina mafuta, haijakarangwa wala haijachemshwa. Yusuf akaanza kupigwa na ndugu zake, mwisho akatupwa ndani ya kisima, kisha baadaye akauzwa kama mtumwa, kisha baadaye akaishi ndani ya jela zaidi ya miaka 10 wakati ana hatia. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yuwalala kwa jamvi hadi mwili wake unatoa ile athari ya jamvi ambayo kwamba amelalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam yofunga jiwe katika tumbo lake. Kwa nini? Kuzuia mgongo wake uweze kusimama, asipate kuinama kwa wingi wa njaa aliyokuwa nayo. Haya mateso yote wanapata mitume kama hawa, bali mtume bora kushinda mitume wote. Ikupatie funzo dunia, dunia ni duni.